Habari za siku nyingi mwenzangu.
Bwana safi, habari za majukumu?
Asee, safi. Vipi majukumu?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anahusika na afya yangu kwa kweli. Sijambo, nipo salama
Ndiyo. Sawa. Asee, ni siku nyingi sana tumepotezana mwenzangu, ingawa kweli saizi mambo mengi nayaona yanafanyika ni ya kidigitali na kazi zako nyingi nimeziona, ingawa tulikuwepo pamoja, ila naamini siku za mbele hapo tutakuwepo wote, nitarudi kwenye mfumo, kwa sababu Chunga Tamaa nimeiona ina vipande 6.
kabisa.
Mmeachana achaneje na hilo grupu lenu au nao washiriki wako? Maana umesema wenzangu sipo nao, ningependa nijue chanzo ni nini hadi mmetengana leo hii.
Unanichimba blaza, wataka nianzishe vipi?
Hamna, yani ndio maana nikasema leo ngoja nitembee.
Okay, anyway. Kikundi changu mimi, maana nisiseme kikundi chao, ni kikundi changu mimi hapa, umeona?
Ndio.
Nimekianzisha mimi na jamaa wangu fulani hivi, nadhani wanamjua Lijendi, anaitwa Masu Lijendi.
Ndio.
Sisi bwana, kusema ukweli, hili haliwezi kupingika. Hata nyinyi mnaniangalia, hili haliwezi kupingika. Kikundi nimeanzisha mimi na Lijendi, umeona bwana, tukawakaribisha watu kibao. Kwa maana hiyo kila aliomo kwenye kile kikundi cha Pemba Artist Group au PMB Artist Group, mimi ndo niliyompigia simu nikamshawishi, nikamkaribisha katika kikundi, na mimi ndo nilimsaini kwamba huyu ni msanii wa kikundi hiki. Hilo mtu akatae akubali, lakini ipo hivyo. Vile vile pia baada ya kuwa mimi sio mwenyekiti, bado tu nikaona yani bado tu zile changamoto zinaniandama, mimi nikaona cha kufia ni nini, ngoja mimi nipite hivi, hawa nao niwaachie hiki kikundi. Bila shaka tulikula kiapo wote tulioingia katika hiki kikundi kwamba bwana, hata tubakie watu watatu tunaendeleza kazi. Kwa hiyo mtu anayetaka kutoka katika kikundi atoke kwa njia nyeupe, umeona. Kwa mimi nikawaaga, nikaambia bwana, mimi naacha katika hiki kikundi, yani siache sanaa, lakini natoka katika hiki kikundi nikafanye sanaa yangu nje na kikundi hiki. Kwa hiyo baada ya mimi kutoka, inasemekana wamejadili wenyewe, wakaona kwamba wakawekeana sheria kwamba hakuna kwenda kuigiza tena na Nyonyo Khan kama ile movie yake anayo nanili anayoendeleza, hakuna tena kwenda kuendeleza kwa sababu wanao shoot ile movie wapo katika hiki kikundi. Kwa hiyo kama yeye katoka, hata kama iwe kuna movie ambayo ilikuwa ipo nje ya kikundi inaendelea, hakuna kwenda kuimalizia. Hapo tuangalie atamalizia na nani. Kwa basi, kwa sababu alhamdulillah nilikuwa na material kadhaa ambayo nilikuwa bado sija edit, nika edit nikapata episode 1.5. Umeona? Maana mimi kama kawaida zangu, yani ninachokipenda ni kwamba episode moja iwe na dakika 15. Kwa hiyo ni edit dakika 15 za kwanza zikawa ni episode ya 5. Umeona? Nika edit dakika nyingine, episode ya 6 zile pale zilifika kama dakika 11 hivi sikosei. Kwa hiyo zile dakika 4 zilizobaki ndo nikashoot kiclip kile pale cha kuwaelekeza mashabiki kwamba bwana, msione story imekatishwa. Kwa hiyo ipo hivyo yani. Kwa hiyo hakuna sababu zozote za kuwa naweza nikaziweka wazi. Sababu zipo, lakini siwezi nikaziweka wazi kwamba mimi nimetoka katika hiki kikundi au nimeachana na hawa wasanii wangu kwa sababu ya kitu fulani. Siwezi kuziweka.
Sawa. Na nimesikia mambo mengi mtaani, ingawa bado sijayapatia uhakika zaidi, ila watu tu na mashabiki wanasema kwamba Nyonyo Khan katoka kwenye ile grupu kwa sababu kulitokea ugomvi baina yao na washiriki wenzake, na ningependa nijue shida nini iliyosababisha hadi mkagombana. Na umesema mwanzo pale, nimenukuu yale maneno yako ya kwanza, ulisema kwamba grupu lilianzisha wewe na Legend. Leo hii umesema nawachia wenyewe. Je, anakiendeleza ni nani na grupu lishalianzisha wewe? Ningependa nijue upande huo hapo.
Mimi ni kweli sisi ndo tumefanya mpango wa kuanzisha, lakini vile vile pia kwa sasa hata huyo Legend mwenyewe hana yani hana ule umuhimu wa kuongoza katika yani lile group. Legend hana nafasi ya kuiongoza kwa sababu eti kwa sababu yeye ndo kaanzisha. Hapana. Watu asilimia nyingi hawaangalii shina, lakini wanaangalia nini? Matawi. Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya watu katika kile kikundi wanajihisi wao ni wa umuhimu kwa sababu wao labda yani washapiga hatua fulani au wana umri mkubwa, umeona bwana. Kwa hiyo wanaonekana wao ndio wa umuhimu kuliko wale walioanzisha, wakati sisi mabwana mdogo under 20 ndio tumeanzisha, umeona. Sasa wa kuendeleza wapo, lakini sidhani kama wataweza au sidhani kama watafika mbali. Sisi tupo, sisi tupo, umeona.
Sawa.
Na nilimwambia Legend kwamba bwana, Usije kuacha. Mimi sina bifu na wewe, na ikitokea kundi lenu limekufa, Mungu akijalia inshallah tunaweza tukafanya kazi tena mimi na wewe, lakini tuko pamoja. Endelea na kundi, wasije kusema kwamba umeacha kwa sababu mimi nimeacha. Hapana. Unaona? Vile vile pia swala la ugomvi linazungumzika, lakini nikisema halikuwepo mimi nitakuwa ni muongo.
Sawa. Ndio.
Walimtuma kiongozi wao, unaona, na kitu ambacho kilichofanya ambacho mpaka mimi nikagombana, yani sasa pametokea kama kiugomvi fulani hivi.
Ndio.
Walinifuata mimi ofisini kwangu hapa kama ulivyonifuata wewe, na baada ya kufika hapa walikuja wawili hivi, ni viongozi wao wawili, kuwataja mimi nadhani sio vizuri. Wakaniambiaje, bwana, sisi tumekaa huko na kikundi chetu tumejadili, kwa hiyo wasanii tunawaongoza wametutuma tuje tukwambie ufute movie zetu tulizoigiza. Mimi nikamwambia jamani, tumeigiza movie gani? Wakasema zile ambazo sura zetu zimeonekana zifute kwenye peji yako ya YouTube, kwenye chaneli yako futa, na kwenye ofisi zako zote futa, yani usije ionyesha popote sura zetu. Mimi nikamwambia hivi, yani mimi nifute chunga tamaa, mmekataa kucheza sawa, lakini vile vipande ambavyo tumeshachezaga kipindi hiko mnataka nivifute. Kwani mimi na nyinyi tuna ugomvi? Mbona mimi nimeondoka vizuri? Wakaanza sasa kusema si nini, wewe si jeuri, tutakuonesha si nini. Umeona, nimekaripiwa sana mwanangu, mimi nimekaripiwa sana, alafu isitoshe yani kuna vitu vingi nimepitia, yani mimi naona tuishie tu hapo, yani kwa sababu kuna vitu vingine mimi naona kama havijakaa sawa, yani havijakaa sawa. Mtu anakuambia ufute kazi yako wakati hiyo kazi yako umeshawekeza, umefanya kazi naye, yani umemuita aje aigize, wewe umeteseka, umeandaa story, umeona, umeandaa script, bado umemcoach, bado umemshoot, yani hajagharamia senti 5, yani hajagharamia, umeedit, umeipandisha huko YouTube, umeona, umeisambaza. Yani yeye ni movie tu, anakuja anakupa simu, hebu nirushie bwana nikaangalie bwana, anakupa flash, hebu nirushie mimi nikaangalie na familia yangu. Hajajua ulioyapitia mpaka imefika pale, na hajakuchangia kitu chochote, afu leo hii anakuja kukwambia futa eti kwa sababu umetoka katika kikundi, na hiyo movie kipindi inaigizwa hakuna kikundi, umefanya tu kumuokota bwana, upo tayari? Nipo tayari, kaa katika sini yangu bwana, na kazi basi. Na ndio maana imechukua muda mrefu sana, alafu leo hii mtu anakuja kukwambia ufute, inakuja kweli? Kwa hiyo haiji. Hapo ndipo palipotokea ugomvi, lakini kipindi natoka kulikuwa hakuna ugomvi, na nimetoka na ushahidi ninao, maneno yote niliyoyaongea ushahidi ninao. Kuna bwana mdogo nilimwambia, bwana, mimi nataka unasema maneno yangu, hata YouTube kule hiyo clip ipo, nataka uyanase tu haya ninayoyazungumza, kwa sababu nilihisi kwamba huko mbele nitakuja kuambia bwana, mimi nimetoka kule kwa ugomvi au nimetoka kwa jina la mtu. Hapana, nimetoka kwa jina la mtu, nimetoka mimi kama mimi, yani ipo hivyo.
Sawa. Na ninachofurahi kifupi, umeamua kujiuzuru na umeanzisha kazi nyingine. Hiyo kazi najua itakuwa na changamoto kwa sababu ulishakiseti kikundi kilishakaa, leo wewe unataka uje uweke kikundi kipya, itachukua muda mrefu na siku nyingi.
Hapana. Na
Au ulikopo unalichukulieje au ulijipangeje mwenyewe kwa kujiuzuru kule na kuja kuanzisha grupu lako lengine? Ulijipangeje? Yani nilikuwa nataka nielewe tu upande huo hapo.
ukweli ni kwamba nilikuwa sijajipanga, na hata siku hiyo nilivyosimama pale mbele na nikamwambia jamani, bye bye, kipindi natoka nyumbani kwangu mpaka kufika pale katika yale mazingira ya kikao chetu, yani mimi sikupanga kwamba nikifika pale niseme neno hili, lakini nilipofika pale ndio ikanijia feeling, ikanijia akili kwamba bwana, nisimame pale mbele nizungumze kitu fulani na muda huu huu niondoke, nisipoteze hata sekunde 10. Kwa hiyo nikasimama pale nikamwambia jamani, nipo serious. Napenda utani kweli, lakini kuhusu hili hapa nipo serious na waaga. Mimi sio msanii mwenzenu. Umeona? Sio msanii mwenzenu tena. Nipo nafanya, nitaenda kufanya sanaa yangu katika nje, yani nje na kikundi hiki, lakini sio yani ipo hivyo. Kwa hiyo sijajipanga kipindi mimi natoka kule, lakini nilivyotoka nikaandaa kazi zangu chap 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 chap, nikaingia location, na hivi sasa na material kadhaa, nakaribia kumaliza episode moja.
Sawa.
Nikimaliza episode moja sitokuwa na neno, nitaiachia tu niwajuze mashabiki zangu kwamba bado nipo hewani na wasanii wengine wapo, kwa sababu sanaa naipenda sana yani.
Ila tamaa sitaki, watu wakishaanza mafanikio tu wameshaanza tamaa.
Bwana.
Hey. Yaani tamaa.
Zima kamera, zima kamera, nataka kunizingua huyo, nataka kunizingua huyo. Bwana nashukuru sana bwana, nashukuru sana.
Sawa.
Wapenzi watazamaji, kwa majina naitwa Jaydizo, nimekuja kwenye ofisi leo ya Nyonyo hapa. Kuna mambo mawili matatu nilikuwa namuuliza, nadhani mmeyasikia yote niliyomuuliza na akanijibu kifupi tu. Kaelezea mambo yake yote yaliyomsibu katika kwenye grupu na tanasi yake ya nilia ya sanaa. Kwa hiyo naamini kwenye game bado yupo, usije ukaona siku mbili tatu hizi mkaona kazi zake haziachiliwi, kama mambo yote niliyomuuliza kayajibu. Hivyo basi msichoke kumfuatilia Nyonyo Khan ndani ya YouTube kote anapatikanika. Kwa hiyo karibuni kwa wingi mashabiki, msichoke kumfuatilia hivyo tu yani.
Na usisite kuambia kwamba kwa sasa tutakuwa wote katika kazi zake zote.
Nadhani wameshaelewa kwenye mahojiano nilijieleza. Kwa kifupi wameshaelewa, haina haja ya kurudia. Mimi naondoka bwana mwenzangu.
Sawa, baridi.
Sawa, tutaonana.
Poa poa.
Haya.